Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe kwenye somo jipya ambalo nimelipea kichwa sheria na kanuni za mafanikio. Ukiona mtu yeyote katika hii dunia amefanikiwa, ujue kwamba kuna kitu anachokijua ambacho wewe mwenyewe haujafanikiwa kukijua. Kwa maana ulimwengu wa kiroho ndio huwa unasababishanga vitu katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana unasikia Waswahili wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Chochote ambacho unachokiona kinamfanikisha mtu hapa duniani, ujue kwanza kilitengenezwa katika ulimwengu wa kiroho, ndio baadaye kikahamishwa katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza na mstari wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanasema Mungu aliyetupa baraka zote za rohoni. Sasa Mungu ametupa baraka zote katika ulimwengu wa kiroho, lakini kuja kuzidownload zile baraka zikatoka rohoni zikaja mwilini, kuzitoa mbinguni ukazileta hapa duniani, hapo ndio kuna kuanga na changamoto. Na lazima uwe na sheria na kanuni ambazo zinasababisha hizo vitu zitokee. Kwa wale watu ambao wako katika vikundi za kishetani wanaelewa sana haya mambo. Ndio maana watu walio katika utawala wa kishetani kuna sheria ambazo wanapewa kabisa. Wanaambiwa ndio upate gari, upate majumba, uwe na mafanikio hapa duniani, lazima usifunje hizi kanuni ama hizi sheria, lazima ufuatize hizi sheria kabisa. Labda unaweza kuambiwa uwe mzazi wako na alafu mweke kwenye chumba fulani ambacho hicho chumba wewe ndio utakuwa unaingia peke yako. Ama wanaambiwa kwamba wafanye mapenzi na nyoka, wanyama, wanaambiwa waende kulala makaburini. Yaani kuna vitu tu ambavyo vinasababisha kuhamisha zile baraka katika ulimwengu wa kuzimu wakazileta katika ulimwengu wa mwilini. Sasa katika ulimwengu wa kiroho wowote ule, uwe ni kuzimu ama mbinguni, kuna sheria ambazo huwa zina govern kule, ambao zile sheria ndio huwa zinasababisha mambo yanatokea katika ulimwengu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa haujui zile sheria na kanuni, unaweza ukaishi kwenye hii dunia lakini usije ukafanikiwa. Ndio maana nimeamua niwe na somo ambayo inasema sheria na kanuni za mafanikio. Mara nyingi huwa zifundishi watu wa ulimwengu wa giza ama kufundisha namna ya vile ambavyo utadownload baraka za kuzimu ukazileta katika ulimwengu tunaishi, lakini wanafundisha mara nyingi Mkristo, mtu ambaye ameamua kubarikiwa kwa baraka za Bwana. Maana maandiko yasema baraka za Bwana utajirisha na wala hazichangamani na majuto. Hizo ndio baraka ambazo nataka nikufundishe, sheria na kanuni ambazo unafaa kuwa nazo ndio upate hizo baraka. Sheria ya kwanza ama kanuni ya kwanza ya kuhamisha baraka katika ulimwengu wa rohoni ama mbinguni ukazileta katika ulimwengu huu hapa duniani, ni pale ambapo utakomaa kiroho katika kile ambacho unakihitaji. Kwa hivyo mafanikio yanahitaji ukomavu wa kiroho haswa kwa Mkristo. Chochote ambacho unakihitaji ukipate, mara nyingi kinakuhitaji hata wewe ukomae ili ukipate. Sio vingumu sana kupata pesa, maana pesa ina circulate kila wakati, inazunguka usiku na mchana. Lakini kuna sheria ambayo ina govern kupata kiwango fulani cha pesa, haswa kwa mtu ambaye ameokoka. Maana kuna kiwango fulani ambacho Mungu anajua akikupea kile kiwango, ukiwa haujakomaa kiroho, haujakomaa, kile kiwango kitageuka kuwa laana kwako. Na baraka za Mungu zinakuanga na condition moja kwamba baraka za Mungu utajirisha na wala asichangamane na majuto. Hayo ni maandiko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 na mstari wa kwanza, maandiko yasema hivi: mwana ana tofauti na mtumwa, ingawaje ni bwana wa vyote. Yaani mtoto akiwa mdogo amezaliwa na tajiri fulani, yule mtoto ananga tofauti kabisa na mtumwa, ama ananga tofauti na mfanyikazi katika ile nyumba. Pamoja na kuwa yeye ni bwana wa vyote, lakini akiwa mdogo hawezi akapewa mali na baba, kwa sababu baba anajua nikimpea huyu mtoto mdogo hii gari, hajafikia umri wa kupata license ya kuendesha hiyo gari, kwa hivyo ni bila shaka atashikwa na askari. Hajafikia umri wa kumiliki kichaka, maana hana kitambulisho. Kwa maana nikimpa saini mwambie hiki ni cha kwako, inamaanisha kwamba atakuja kunyang'anywa na watu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna baraka zingine hivyo hivyo, unaona kuna mtoto akiwa mdogo hawezi akapewa gari aendeshe akiwa na miaka 10 ama akiwa na miaka 5 aendeshe hiyo gari. Hivyo hivyo kuna vitu katika maisha, katika ulimwengu wa kiroho vinahitaji ukomae ili ukutane navyo. Na hii ni sheria ambayo watu wengi wameshindwa kuifuatisha ama kuijua. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka mlango wa 2 na mstari wa 52, maandiko yasema Yesu akakua kwa kimo, kwa hekima, na neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Kwenye ile mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 30 haumuoni Yesu anafanya chochote, pamoja na kuwa alikuwa amepewa assignment kubwa ya kuukomboa ulimwengu, lakini unaona Yesu ametulia tu, hakuna kitu anachokifanya, kwa sababu umri wake haukuwa umefikia wa kufanya ile assignment kubwa ya kukomboa ulimwengu wote. Lakini pia umri wake huko umefikia na hakuwa na ukomafu wa kutosha wa kukaa na Roho Mtakatifu. Kuna watu leo hii wanaomba, wanasema Roho Mtakatifu naomba unijae, lakini Roho Mtakatifu akikuangalia anaona kwamba wewe bado ni mtoto wa kiroho. Hata kama akikujaa wakati huu, kuna sekunde 2-3 zinaisha pale, ama dakika 10 ama siku chache pale, utazingua, tutafanya dhambi. Na kwa sababu Roho ni Mtakatifu atachomoka aende. Kwa hivyo anaangalia, anaona huyu mtu bado hajakomaa kiroho kiasi kwamba ya kupokea Roho Mtakatifu. Ndio maana utaona Yesu baada ya kuwa amefikisha ile miaka yake 30, ndio unaona Roho Mtakatifu anakuja anamjaa, na alafu anaenda anafanya assignment ile ambayo alitakiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kanuni ama sheria mojawapo, kabla haujaomba Mungu akubariki, hakikisha kwamba unakomaa kufanana na kile ambacho unakihitaji. Unahitaji kuwa na gari? Je, umekomaa kiroho kiasi kwamba ukiwa na gari haitakuwa laana kwako? Maana kuna mtu anaweza akapata gari leo, lakini ile gari akawa hana hata parking ya kuipaka, hana pesa ya kujaza mafuta ile gari. Ina maana haujakomaa na haujakuwa na biashara za kutosha. Ukiona Mungu anampa mtu kitu na alafu we mwenyewe akakunyima, ujue kwamba kuna vitu ameviangalia. Na kitu cha kwanza Mungu anaangalianga ukomavu wako uko kiwango gani. Maana kuna baraka ingine ambayo Mungu atakupa, lakini badala ikuwe baraka kwako inakuwa laana. Kuna njia mbili ambazo Mungu anatumia ili kumpa mtu vitu. Na njia ya kwanza ni pale ambapo Mungu atakupa kitu kwa sababu unafaa kuwa na hicho kitu. Tunaitanga perfect will of God, ukiwa ni mpango wa Mungu kabisa. Lakini kuna ile ambayo tunasemanga inaitwa permissive way. Ni pale ambapo unang'ang'ania kitu, unamwambia Mungu nataka unipe gari, nataka unipe gari. Mungu anaona huyu mtoto wangu mpaka amenitishia kuniacha, amenitishia kwamba nimpe mali yake ndio achomoke. Mungu anakupa, lakini si kwa sababu ya mpango wa Mungu, lakini kwa sababu ya mpango wako wewe mwenyewe ndio umependa hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna vitu vinahitaji ukomae ndio wewe mwenyewe uvimiliki. Si eti kwamba umekataliwa ama vimekataa kuja kwako, lakini kuna ukomavu wa namna fulani ambao unatakiwa kwako ndio uvipate kama kanuni na sheria katika.